Hapa katika eneo la Machakos ambapo twaungana naye Jacqueline Muthiani ambaye ni mwathiriwa wa saratani ya matiti, atuelezee mengi na atuelezee safari yake katika ugonjwa huu wa saratani.
Nashukuru Mungu maana nimemaliza miaka 10 nikiwa survivor wa breast cancer. Nilianza safari yangu na cancer 2013 when I was diagnosed na breast cancer, na nikaanza matibabu immediately mwezi wa September. Nimekuwa on a long journey with this disease. Nimeungua nikipata matibabu, nimeungua nikipitia kupitia matibabu ya chemotherapy. Chemotherapy ni matibabu ambayo ni lazima ukiwa na ugonjwa wa breast cancer. Na pia nayo iko na madhara mingi, inakuletea nywele kuanguka, mwili kudhoofika na mwili kuisha nguvu. Immune system yako inaenda chini. Kwa hivyo mwili yako inaharibika. Lakini unapomaliza una retain your body back. Tumepitia changamoto sana kupitia matibabu, mimi pamoja na familia yangu ambao wamesimama nami wakati huu wote. Nimetibiwa chemotherapy, nikafanyiwa pia radiotherapy na nikafanyiwa surgery. Na imekuwa journey ambayo imetugharamia kipesa, imetugharamia mambo mengi na time. Kwa wale wote wamediagnoziwa, wamepitia hii changamoto ya saratani, ningewaomba tu wakuwe wavumilivu, wasisikie ama wasifikirie ni uchawi ama ni urogi, washikilie matibabu vizuri na wataona Mungu. Kile kingine tu ni kuwa na matumaini. Wakati nilidiagnoziwa, sikusema mimi ninakufa. Niliangalia mbele na nikaona nikitibiwa nitapona. I got encouraged na nikatia bidii na kuamini Mungu, na wakati huu naamini nimepona na naamini naendeleza maisha yangu kama kawaida. Nzuri, ukule vizuri, ujipende, ujipende we mwenyewe. Usigive up ukatae chakula, usigive up ukatae hata matibabu. Endelea na kuchukua matibabu seriously, endelea na kupata msaada wa madawa na kuamini Mungu na utapona. Nimekuwa tangu nipate matibabu ya radiotherapy in 2014, nilipatwa na shida ya oedema ya mkono ya right side, ile matiti ilikuwa na shida, na hiyo edema haiponi hata nifanye matibabu yenye naelekezwa exercises, bado imekuwa imefura. So ningeuliza kama kuna matibabu ya huo mkono. The drainage system was affected juu ya the oedema system that was affected juu ya some veins ambazo ziliondolewa zilikuwa muhimu kwa mwili wangu, na huo mkono haujairudi normal. Kama kumepatikana matibabu, naweza furahia nipate kujua na mimi nipitia matibabu nipone kabisa. Huo mkono huwa unanisumbua wakati ninafanya kazi.
Huyu alikuwa Jacqueline Mauta Muthiani ambaye ni mwathiriwa wa saratani ya matiti na ni mkaaji kutoka eneo la Kangundo ambaye amesema safari yake imekuwa ngumu na ya changamoto mingi. Pia ameendelea kuuliza nini anaweza fanyia mkono wake ambaye baada ya kutibiwa na kupona saratani mkono ulikuwa mgonjwa na ukaanza kuvimba ama kwa jina la kizungu oedema. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Kutokana na gharama ya juu ya matibabu ya ugonjwa wa saratani, sasa washikadau wa afya kaunti ya Kwale wanapendekeza huduma za vipimo vya kubaini ugonjwa huo kujumuishwa kwenye mpango wa bima ya afya kwa wote UHC, wakisema mara nyingi ugonjwa huo hutambuliwa ukiwa umefika kiwango hatari na kusababisha hata maafa.
It is important that in this universal health coverage we can get the diagnosis, we can get the staging, and then the treatment. Right now, NHIF covers the treatment to some extent, but yet not the Diagnosis part of it, and when there are complications, when their patients need to be admitted, that is not yet covered.
Watu wetu wengi tumechunguza kwamba wakikutikana wana kansa huwa ni zile stage za mwisho mwisho, mpaka ikijulikana after 3 months, 1 year amekufa. Kwa hivyo tukaona kuna umuhimu sisi kama shirika, sisi kama wanawake kuweza kuhamasisha jamii yetu. Sio kwamba tunatafuta wagonjwa tu, lakini pia tunataka watu wetu waweze kujua kama je, tayari wamepata kansa ama bado.
Wanasisitiza iwapo mikakati kabambe ya kupima watu ugonjwa huo mapema itawekwa kwenye UHC, Wakenya wengi watajitokeza kupima na hivyo kupunguza gharama ya matibabu ya saratani.
Na tungeomba serikali huduma hii ya saratani na screening yake iweze kupatiwa kipaumbele katika na pamoja huduma zingine zote zile, ili kusudi wengi wafikiwe na wengi wasaidike katika Universal Health Program hii. Na serikali ikifanya hivi, matibabu yakiwezekana kupatikana kwa nafuu zaidi, wengi hawataumia kama wanavyoumia sasa.
So it's better unaposhikwa na hiyo kansa na usinyamaze nayo. Ukinyamaza nayo kwa mwili wako itakuua, lakini unapoambia mtu mwingine lazima atakwambia kuna mtu fulani alipona. So hapo ndo tunapata watu from different places na huwa tunaenda kuwatembelea mahali walipo.
Wakizungumza kwenye kambi ya uhamasisho na upimaji saratani katika hospitali ya Kinondo Kwetu iliyoandaliwa na kikundi cha Kwale Women of Goodwill Foundation na Mombasa Cancer Center, wamesema ukosefu wa madaktari wa kutosha wa saratani nyanjani pia umelemaza juhudi za kukabili ugonjwa huo. Jamii ikihamasishwa kujitokeza mara nyingi kufanyiwa vipimo vya saratani tofauti tofauti, saratani ya matiti ikisemekana kuongoza katika kaunti hii.
Tuweze kuona kwamba wanaweka vifaa vya kupima kwanza mashinani katika hospitali zetu za mashinani, na pia tunasukuma kuweza kuona kwamba tunapata madaktari ambao wanatibu kansa katika jimbo la Kwale, ikizingatiwa ya kwamba kwa sasa hakuna daktari ambaye ana uwezo huo katika jimbo la Kwale. Kwa hivyo tuna hayo malengo. Hospitali yetu ya Msambweni iwe ni hospitali ambayo mgonjwa akipatikana na kansa anajua atapata matibabu. Hospitali yetu ya Kwale, mgonjwa akipatikana na kansa iwe ni hospitali ambayo mgonjwa anaweza kupata matibabu. Hospitali ya Kinango.
Tuweze kuwapatia mawaidha kwa watu on the importance of early diagnosis and importance of screening for cancer ili tuweze kupata saratani mapema, kwa sababu saratani ile ambayo inapatikana mapema inaweza kutibika vizuri zaidi, matokeo ni mazuri zaidi.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Naam, asante sana mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studioni. Tumepata ujio wa mgeni mwingine anayefahamika kama Dada Pauline, atatueleza mengi kumhusu, lakini kabla ya kufanya hivyo, katika mada yetu ya leo tunazungumzia saratani ya matiti. Rachel, ulikuwa unatupatia historia ya safari yako na hatimaye ikafikia safari kama dada yetu kwamba inalazimu kwamba titi likatwe. Je, ni taarifa ambayo uliikubali kwa wepesi ama ilikuchukua muda? Ama kuna wengine nahisi kwamba huwa wanasema afadhali ifanyike hivyo kama itaokoa maisha yangu.
Mimi nilipomaliza kemo nilienda sasa kwa daktari, unarudishango bado kwa daktari huko juu room number 24. Sasa hao ndio ukituma room number 24, hiyo ni mambo ya surgery. Na nikakuta daktari na nikapatiana hiyo karatasi. Nilidhani nitaambiwa nikuje next week Wednesday kama kawaida, juu kipeano unapeangwa ukuje next week Wednesday.
Unapewa muda.
Lakini niliambiwa aje, ebu akachukua faili yangu akafungua fungua haraka, akakuta huyo daktari mwingine akasema naonelea tumbuku kesho. Sasa mimi nikaamka penye nilikuwa. Akasema huyo daktari mmoja akakuja akaniambia, Rachel, tunataka uende upimwe, ilikuwa wakati ya COVID. Nataka uende upimwe COVID ikiwezekana leo na uende sasa. Nikamwambia ile hospitali yenye inalipisha bei ya chini, sababu by then kulikuwanga inapimwa na pesa ya juu. Nikamwambia unaweza ukaenda hospitali fulani hivi uangalie hapo hivyo, alafu ukuje kesho. Sasa mimi nikauliza daktari, nikuje kesho wapi? Akaniambia ukuje room number 5, ukuje ward number 5B asubuhi sana ufanyiwe surgery. Sasa mimi nikazubaa, nikauliza daktari, hakuna karatasi mtanipatia basi ya COVID? Nikapewa. Nimrodi nilitoka hapo Kenyatta miguu.
Nilijipata niko Gikomba. Hapo ndio niliamini kabisa niko na kansa. Hata ikuweko kemo kuteseka nini nini sikukuwa naamini. Lakini sasa penye niliambiwa tu mambo ya surgery, hapo ndio niliamini niko na kansa. Unajua nikipewa hiyo karatasi nikitoka kwa hiyo room nilikuwa najiongelesha aje ati wa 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 kweli kabisa kumbe niko na kansa. Wa he aki niko na kansa. Sasa nilikuwa naenda tu nikijiambia tu. Nikateremka nikaenda nikafika pale NHIF hapo hivyo kando kuna kijana hapo hivyo hadi wa leo ni rafiki yangu sana. Nikanunua mahindi ya 10 bob na nilikuwa na 200. Nikanunua mahindi ya 10 bob, nikateremka nikaenda nikajikuta Gikomba. Gikomba nikiwa msichana nishawaibiwa.
Na kule Gikomba ulikuwa unaenda kufanya nini? Ama ni mawazo tu yamekupeleka?
Hata sijui. Yaani hata sijui niliendaje na sikuenda na gari. Nikaenda, yani unaona venye unatembea polepole, ukifuata mtu mwenye anaenda akijiongelesha, huyo mtu anaendanga safari ya mbali sana na hata uende kawa amepita kwenye anaenda. So mimi nilianza tu nifanyiwe surgery, niende nipimwe COVID kesho, nijilete sasa Friday na nimeambiwa mpaka room.
Rachel, ina maana kwamba safari hiyo ulikuwa uko peke yako. Kwa nini ukaamua kuwa peke yako? Ni kwa sababu hakukuwa na mtu wa kukusaidia ama hakuna mtu anayetaka kukusaidia wakati huo?
Hakuko na mtu wa kunisaidia. Na kitu cha kwanza mtu akipata kansa, wale marafiki ambao wanakuja kukuona, wanakujanga kukuona, si ati wanakuja kukuona ndio wakusaidia, wanakuja kuhakikisha ndio wakutoke. Na kansa si kitu ambaye mtu anatibiwa kama malaria leo na kesho na kesho kutwa unapona. So hata mtu anaweza kakuja kusaidia kama leo aone hauwezi. Anini. Mimi tu mama moja tu anaitwa Madam Rachel. Huyo ndio alijaribu kusimama na mimi kabisa. Sasa wakati niliambiwa hivyo, mimi nilijikuta nikiwa msichana niliibiwa mahali Gikomba kwa kadaraja kengine hivi. Nikaona mama akikuja na mboga za kienyeji. Sasa nikamwambia, wa, hizi mboga mnatoa wapi? Akaniambia Gikomba, hapa Gikomba. Nilienda nikapanda ako kanini nikajikuta Shauri Moyo. Hakuna duka yenye sikuingia hapo Shauri Moyo, utu tunauzwa hizi vitu za nini hizi masanduku, masufuria. Hakuna kitu sikuuliza na wala sikuwa na aibu. Nilikuwa naingia hii duka
Na si ati unauliza kwa sababu unataka kununua, kutoa mawazo tu.
nauliza tu ni aje poa. Aki naomba tu niangalie hata kama sina pesa.
Naam. Rachel, zuia hapo. Mtazamaji, tunakatiza mazungumzo yetu kwa muda tu kidogo, tukuletee kama ilivyo desturi kila Jumatano. Kuna mashindano ya Jipange na Viusasa.